Matarajio ya kila mama ni kumlelea mwanawe nyumbani, lakini hali inakuwa vipi wakati unalazimika kumlelea mwanao gerezani? Ndio hali halisi wanayokumbana nao kina mama 39 ambao wamelazimika kuwalelea wana wao hapa.
Nilikuwa na mimba, at the same time wajua nilikuwa na ugonjwa ya kichwa kifafa.
Lilian Nyatumba, mwanamke mwenye umri wa miaka 38, hukumu yake ni kutumikia kifungo cha miaka 31, kosa lake likiwa ni kupatikana na dawa za kulevya katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi.
It's like a setup cause nilikuwa ni rafiki yangu, mi travel. Hii bag please nipeleke, ni mwenye na trust cause ni rafiki ya kazi yangu kabisa, na yeye kuja mpaka kwangu hata nalala. Nilipata tu story yenye weird, labda tuende naye mpaka airport, alafu tukipima cause pesa niko nao sitaweza kulipa extra luggage. She was very comfortable. Ile kucheck in, ile nilivyoingiza bag ndio msichana akaniita, huyo mwenye ako hapo kwa kompyuta akaniita, akaniambia hebu rudi nyuma tena, fungulia bag, kuna vitu. Akaniambia hizi nini, nikawatolea manguo. Ati hii unga unaijua, ukiangalia hata wewe ukipewa sasa ni unga ugali. Ati hapa tuna suspect ni drugs. Ha? Ati drugs. Nikamwambia hata kabla hujaongea sana mwenye bag ndo ile. Kuangalia, she was nowhere.
Anakiri licha ya usaidizi wa maafisa wa gereza hapa, safari yake ya ujauzito haikuwa kama ya mwanawe wa kwanza.
Nilifaintia like 4 hours cause nilishtuka. Kwanza ni so many years, alafu you are pregnant. So wajua nilikuwa like sasa nitaanzia wapi? Alafu unajua niko na mtoto pia nje.
Kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo mama huyu anavyozidi kuhofia maisha ya mwanawe humo gerezani.
Akiwa 4 years alafu unajua wajua sasa mtoto anaelewa na anaweza sikia mama ameongea kitu aje akuulize swali ubaki he? Hiyo na alisikia wapi?
Venye nilishikwa, nililetewa mtoto na landlord.
Ni kauli sawia kwa Wambui Karuri, mwanamke mwenye umri wa miaka 31. Alihukumiwa kifungo cha miaka 2, kosa lake kunaswa na misokoto ya bangi.
Walikuwa wameniwarn, lakini sikuwa na otherwise ya kufanya juu mtoto alikuwa mdogo, hakuna place ningepata job. So nikaona tu niendelee na hiyo job.
Akiingia gerezani humu, mwanawe ambaye sasa ana umri wa mwaka 1 na miezi 4 alikuwa mtoto mchanga. Yeye pia anakiri kuwepo changamoto katika kumlea mtoto gerezani, hasa kwa upande wa lishe.
Ukiwa na mtoto hapa, ukilinganisha na ukiwa home, chakula ni ile ile.
Nyatumbo na Karuri wanaelezea tu hofu walionayo takriban kina mama 39 ambao wanawalea wana wao humu gerezani.
Sitakangi akue akijua ati kuna place, hata kama itafika mahali nimwambie, sitakangi saa hii for now ajue mahali yako. Ama hata kama ni huyo mwingine ajue ati kama tuko huku ndani na mtoto wao. Sitakangi.
Eneo hili limetengwa mahususan kwa watoto hawa ambao hali ya maisha imepelekea wao kulelewa humu. Hapa wao husalia chini ya uangalizi wa maafisa wa watoto katika gereza.
Hapa kuna watu wale tabia zao wengine sio mzuri, na kama ni mtoto wa kijana, mama anaweza amchukua anajidanganya anambeba, na kumbe sio kumbeba anambeba. So tabia kama hizo ndio tungependelea mtoto aanze kusoma vitu mbaya mbaya kwa akili.
Kulingana na sheria za magereza, mama huruhusiwa kumlea mwanawe gerezani hadi atakapohitimu umri wa miaka 4, umri ambao afisa mkuu katika gereza hili Rhoda Akinyi anapendekeza upunguzwe.
Ni vizuri kama ni miaka 2.5, kwa sababu miaka 4 mtoto ameanza kufahamu vitu mingi sana zile zinaendelea ndani ya jela.
Zainab Said, K24 kutoka gereza la Lang'ata.